Wanasema kufa kwa mdomo mate utawanyika. Msemo huu unadhihirika bayana katika eneo hili. Shule ya msingi ya Lepedera, takriban kilomita 60 kutoka mji wa Laisamis. Bendera hii ya rangi ya chungwa ni ya kueleza serikali ya Kenya kuwa hali ya ukame hapa inakaribia upeo wake na kuwa wanahitaji usaidizi wa haraka. Ni hali ambayo imewabidi watoto hawa kutafuta kivuli cha matumaini shuleni. Chakula cha mchana hapa ndio tegemeo lao. Si tamaa walionayo, bali ni njaa imewakabili na kuwaandama. Kwa wengi, hii ndio lishe ya pekee siku ya leo. Ndani ya madarasa ni somo la Swahili, wakifunzwa kuandika barua mathalan iweze kuwasaidia katika kuwafikisha masaibu na matatizo yanayowasibu kwa Wakenya wenzao. Kila mmoja katika jangwa hili akitamani sauti hii, sauti ya uhai. Takriban kilomita 80 wenzao wamezama katika bahari sawia, shule ikiwa ndio kivuli cha kupunguza mawimbi makali ya baa la njaa.
Ukosefu wa maji, maji ni uhai, na mtu kama amekosa maji hata kusoma inakuwa ni shida. Sometimes inatubidi tufunge kabla ya saa 6 watoto waende lunch, kwa sababu hakuna chakula na hakuna maji.
Lakini kivuli cha fimbo hakimfichi mtu jua. Kila nafsi inamridhia Mola wake.
Tunawasaidia hapa, wakifika hapa kwa compound, mtoto kama amekuwa dhaifu, amekosa chakula ama nini, walimu wataangalia hata kwa mfuko yao. Lakini nyumbani tukirelease hao waende, whether wazazi yake hawako, whether wako, hiyo sasa sisi hatutaki kujua. Itakuwa kazi ngumu kwa sababu mtoto anatoka distance mbali. We mwalimu umetoka 9 km, mtoto ametoka 10 km, namna gani unaweza kutravel uende kwao tena?
Je, maisha ya watoto usiku iko vipi? Katika mpaka wa Kenya na Ethiopia, eneo la Elbor, kilomita 160 kutoka Moyale, giza linapofunika ardhi hii kame, ukurasa wa maisha ya dau la mnyonge unanukuliwa kwa wino nyekundu. Akiwa amempakata mwanawe mdogo na wengine saba wakimzingira, Mama Saadia anatayarisha mlo wa usiku. Sio sauti ya njaa ikinadi nyuma yake, hata nyuso za matarajio kuwa leo mama atawapa chakula, lakini kwao itasalia kuwa ndoto tu. Chai ya sturungi ndiyo chajio usiku wa leo. Kama ada, wanajikusanya chini ya mama yao, Wakenya hawa wakisalia kuwa mateka ndani ya ardhi yao. Wanne kati yao wako chini ya miaka 5, mama yao akiwapa jicho la huruma lililojaa maono tele.
Naenda kuomba hapa tu kwa jirani, wako na watoto moja ama mbili hivi, na mimi ni, lakini yake ni wengi, naenda kuomba hiyo jirani.
Sorghum. Hiyo sorghum pia meosa kabisa. Hiyo meosa, hata ile meosa hakuna hata saa hii. Lakini manye iko watoto wingi kitambo memaliza. Lakini manye iko watoto moja mbili kidogo kidogo, naomba hata sisi naenda kuomba hiyo watu.
I want to assure them that nobody is going to die of hunger. We are addressing, we have upped our program. We will now zoned out all our regions into bits of what and so that address have a focal person that deals with issues as they arise.
Kulingana na takwimu ya taasisi ya kuratibu majanga NDMA, idadi ya watoto wanaopitia taswira hii imekithiri asilimia 20. Taswira ya huzuni na simanzi imekumba kiambo hiki cha Mama Saadia, mama aliye na watoto wanane katika kiambo hiki, watoto ambao wanasema mustakabali na maisha yao haijulikani. Familia hii inasema imejaa vitendawili si haba, wamesalia kuwa ombaomba katika ardhi yao. Ukame umewakaba, kuwaandama na kuwazika mzima mzima. Ikiwa ni mida ya saa 4:30 usiku, familia hii ya mzee Dida na mama Saadia watakavyolala ndivyo watakavyoamka, bila lolote wala chochote.
Serikali ya Kenya kila siku sisi nalia nalia nalia, sinasikia tu kwa radio vile nchi hii yote, kila siku nalia kwa FM, hakuna saidizi inakuja. Na sasa sisi tunasubiri, tunangoja ya Mungu.
Hussein Mohammed, KTN.